Habari ya saizi, kwa majina naitwa Samueli. Mimi ndo yule kijana ambaye kipindi cha nyuma nilikuwaga na mwabudu Lucifer, lakini sasa hivi namtumikia Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mimi ndo yule kijana ambaye nilikuwaga naabudu katika dini ya Freemason. Nilikuwaga sifahamu kwamba ile dini inaongozwa na Lucifer. Kwa hiyo nilivyofahamu nikakimbia. Sasa hivi namtumikia Mungu mwenyewe ambaye ameziumba mbingu na nchi. Sasa kabla sijaongea ambayo yamenileta mahali hapa kuhusiana na msiba ambao umejitokeza kwa familia ya Zablon Singers, cha kwanza nipende kuwatahadharisha watu wangu ambao mnanifuatilia siku zote kwamba ogopeni matapeli. Watu wanachukua video zangu mimi, wanaenda kufungua akaunti huko, alafu wanaenda kuwaibia watu wakisema wao wanaunganisha Freemason, wakisema wao wanawapeleka watu kwa waganga, wanasema wao wanatoa connection za kishetani. Kwa hiyo ogopeni matapeli. Sijawahi kupeleka mtu kwa mganga wala Freemason. Yaani kwa lugha nyingine niseme mimi siunganishi Freemason wala sitoi connection ya kishetani. Mimi nahubiri Injili. Ogopeni matapeli. Matapeli ni wengi, ni wengi, ni wengi kweli kweli. Kuweni makini. Dunia hii imeshaisha. Kwa hiyo nadhani umenielewa kuhusiana na tahadhari hiyo, watu wanaiba video zangu kwenda kutapelia. Kwa hiyo kuweni makini. Poleni na msiba. Poleni na msiba. Huu msiba ni mkubwa sana. Huu msiba ni mkubwa sana. Huu msiba ambao umejitokeza katika familia ya Zablon. Hawa ni waimbaji. Hawa ni waimbaji. Nadhani wengi mnawafahamu kwa sababu ni waimbaji wa nyimbo za dini. Mungu huwaga anawatumia sana. Huwaga anawatumia sana kwenye kuimba. Kwa hiyo hivi karibuni, siku ngapi zimepita, nadhani mmepata taarifa ambayo ni ya kushtua kwamba katika kundi hilo mmoja wao amefariki dunia ambaye anaitwa Marco Joseph. Ni alikuwa katika kundi hilo. Sasa watu wengi mpaka leo hii mnajaji sana na kujiuliza sana kwamba ni nini ambacho kimesababisha umauti wa Zablon. Unajua kuna watu wengine imani zao zimepotoka. Zimepotoka kwa sababu watu wengi wanaongea mengi sana kuhusiana na msiba huu, lakini yani ndio kilichosababisha mimi nijitokeze mahali hapa ili niongee, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Lazima niweke sawa kile ambacho hakiendi sawa kwa watu ambao ni wanatumika na Mungu, au watu ambao wamefariki ambao walikuwa wanatumika na Mungu, lazima nikiweke sawa, kwa sababu sisi daily, kila siku sisi tunamwomba Mungu. Yaani sisi Bwana, imani yetu ni kali sana. Sisi tunaamini vile vitu ambavyo havionekani, kwa sababu wewe inawezekana unanitazama unaangalia sana, yani unaamini sana kile kitu ambacho kinaonekana, kile ambacho kisichoonekana hauamini. Sasa sisi tunaamini sana vitu visivyoonekana. Kwa hiyo sisi tuna imani kali sana. Ndio maana mimi niliweza kutoka katika dini ile ya Freemason ya shetani na hakuweza kunifanya chochote, kwa sababu nina imani kali sana. Kwa sababu shetani huwaga anaanza kumzuru mtu yule ambaye hana imani. Kwa sababu mpaka leo hii watu wengi Wanajiuliza sana, wewe uliwezaje kutoka katika lile dini? Mbona watu wanasemaga watu wakitoka kule lazima wapoteze maisha. Wewe uliwezaje kutoka katika lile dini na uko salama? Ni kwamba tayari mimi nina imani kali kuhusiana na Mungu. Yaani sisi tunaamini vitu visivyoonekana kwa macho. Hata ukifungua katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 23 mpaka wa 24 unasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa wewe ushawahi kuiona roho? Haujawahi kuiona hata roho yako. Sasa Mungu ni kitu ambacho katika hali ya kibinadamu, katika hali ya macho yako wewe huwezi kumuona. Kwa hiyo sisi tunamwamini hivyo hivyo, na Mungu anazidi kututumia, anazidi kusema na sisi hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, hivyo hivyo, yani hivyo hivyo. Msiba uko Kahama, msiba uko Kahama. Kwa hiyo kitu ambacho kimenileta mahali hapa ni kwamba kuwakumbusha watumishi wa Mungu, tuombee huyu mtu aweze kulala mahali pema peponi. Siku za mwisho Yesu akirudi aweze kumwamsha na aweze kwenda mbinguni, kwa sababu hapo anaenda kupumzika, anaenda, wanasemaga anaenda kwenye nyumba yake ya milele, sawa. Lakini Mungu akirudi, Mungu akija, lazima aamke, lazima aamke watu wote, yani watu wote ambao wamefariki, hayo makaburi yote ambayo unayaonaga wewe, yote hayo lazima waamke Mungu akirudi. Mungu akirudi. Kwa hiyo tumuombe sana rehema, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema ombeni toba kila dakika, yani kila saa hakikisha unaomba msamaha. Kwa hiyo tumuombee rehema, tumuombee, yani tuongee na Mungu. Yani wewe kama unasema we ni nabii, uko nchi gani, uko nchi za nchi, uko ndani ya nchi, kama unasema we ni nabii na waga unaongea na Mungu, basi hakikisha unavyoongeaga na Mungu ukiwa serious namna hiyo, basi hakikisha hivyo hivyo unaongea na Mungu kuhusiana na huyu marehemu, huyu mtumishi wa Mungu, huyu ambaye alikuwa anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, huyu Marco Joseph. Kwa hiyo hakikisha unamuombea kwa serious, apumzike salama. Yaani kama kuna zambi zambi, muombee toba, muombee toba, Mungu amlinde, amlinde siku atakayorudi basi aamke, asinyakuliwe na watu wengine, anyakuliwe tu na malaika wa Mungu. Ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua ni kwamba ni moyo. Moyo ndo wanasema ugonjwa wa moyo ndo ulikuwa unamsumbua huyu mtumishi, huyu Marco Joseph, huyu mtumishi ambaye alikuwa katika kundi la Zabron Singers. Huo ndo ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua, ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo ndo ambao umempelekea mpaka umauti. Kwa hiyo tumuombee aweze kulala mahali pema peponi. Hawa ni watumishi wa Mungu. Hawa kundi la Zabron ni kundi ambalo linatumiwa na Mungu. Ni kundi ambalo yani linaisikiliza sana sauti ya Mungu. Ndio maana nyimbo zao, ujumbe wao, siwezi kusema nyimbo, ule ni ujumbe. Unajua nikisema nyimbo mtasema ni nyimbo kwamba sijui namna gani. Ni kwamba ule ni ujumbe. Ujumbe wao ule waga unatoka kwa Mungu. Asanteni. Kwa hiyo tumuombe alale mahali pema peponi.